Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuliofunga mwezi wa Rajab azikubali somo zetu, lakini na wale wote waliofunga pia Mwenyezi Mungu awatakabalie somo zao, lakini pia watu ambao hawajakuwa na uwezo wa kufunga basi tuombe dua kwa Allah awajalie uwezo wa kufunga, lakini pia awape afya njema wale wagonjwa ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Insha Allah, leo nitakuelekeza hii njia mujarabu sana, ni njia nzuri sana, ni njia ya uhakika kabisa, lakini ukiifanya kwa vile inavyotakiwa kisheria. Njia hii ukifanya kwa ajili ya Allah na ukifanya kihaki lillahi, basi utafanikiwa insha Allah. Ni kitu gani ambacho nimekuandalieni? Kitu ambacho nimekuandalieni kwamba ukitaka kumwangamiza adui yako, ukitaka kuangamiza maadui zako, ukitaka kuangamiza watu wote ambao wanakufanyia uadui, ukitaka kuangamiza wachawi, wanga, watu wote wanaokufanyia hasadi, adui yako yoyote ukitaka kumwangamiza, basi inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza kupitia kitabu na maneno ya ulama, Mwenyezi Mungu awe radhi. Kwa hiyo adui yoyote ukitaka kumwangamiza, basi fanya hivi, inshallah ataangamia. Anasema hivi, babul hilaki la adui, mlango wa kuwaangamiza maadui. Ukitaka maadui wako waangamie wote, wa huwa antasuma lillahi taala thalathatu ayyam. Kwanza unachotakiwa kufanya ufunge siku tatu mfululizo. Tuko pamoja? Kwa ukitaka kuangamiza maadui wako wote au adui yako mmoja ambaye anakufanyia uadui, kwanza unatakiwa ufunge siku tatu tena mfululizo. Utafunga leo, kesho na kesho kutwa. Usiseme kama nitafunga kesho na nitafunga wiki inayokuja. Siku tatu lazima zifuatane. Kwa hiyo kwanza utafunga siku tatu. Tuko pamoja? Ukifunga siku tatu, wa fil yaumi thalitha, ile siku ya tatu ile funga, sio unafunga siku tatu, ina maana unafunga siku ya kwanza kama leo na kesho siku ya pili. Ile siku ya tatu sasa ukifunga, asema taakhudhu alfu huswatun milhu, utachukua madonge 1000 ya chumvi, chumvi ya mawe ile, sio Zanzibari tunaenda chumvi ya madonge. Kwa utafunga siku tatu, siku ya kwanza utafunga, siku ya pili utafunga, ile siku ya tatu ile ukifunga baada ya swala ya magharibi pale, ukishamaliza kufutari vizuri, ukishamaliza kusali swala isha siku ya tatu, basi utachukua madonge 1000 ya chumvi. Tuko pamoja hapo? Ukishafanya hivyo, anasema taqra'u ala kulli huswatun, sawa, suratul Lahabi, kila donge moja la chumvi utalisomea tabbat yada abi lahabi wa tabba, sawa, mara moja. Kwa unafunga siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ile baada ya swala ya magharibi au isha. Ukishamaliza kusali swala ya isha pale, chukua madonge 1000 ya chumvi, kisha kila donge moja la chumvi utalisomea tabbat yada mara moja. Ina maana madonge 1000 utakuwa umeshatimiza tabbat yada mara 1000. Tuko pamoja hapo? Fanya hivyo inshallah. Asema takmalu alfu marra, zitatimia mara 1000. Tuko pamoja? Tayib. Asema thumma, kisha baada ya hapo sasa, sawa, tansaruhum fi khirqatin bayda, yale madonga yote 1000 ya chumvi kushasomea tabbat yada 1000, basi yatie katika kitambaa cheupe, yani ile chumvi ile izonge katika kitambaa cheupe kama vile fungu, Izonge kitambaa cheupe ifunge. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo, watarmihi fil bahari, nenda kaitupe baharini, au nahari, au kaitupe katika mto, au fi ayi shay'in min almai, au sehemu yoyote ya maji kama vile kwenye kisima, chemchemu. Kwa ukishafunga fungu pale ile chumvi, sasa nenda kaitupe katika bahari au katika mto au katika sehemu yoyote ambayo kuna maji, kama ni ziwa, kama ni bwawa, popote pale nenda kaitupe. Tayib. Baada ya hapo anasema fa innaha yahliku shakhsi, hakika ukifanya hivyo ataangamia huyo adui yako. Tuko pamoja? Ataangamia huyo adui yako. Tayib. Kwa hiyo ukishaitupa ile chumvi katika bahari unaweza kwa sasa ile chumvi niitupe wakati gani? Yani kama ukishafanya hivyo baada ya magharibi au baada ya isha usiku, basi kesho asubuhi ukiamka asubuhi nenda kaitupe ile chumvi. Usiende kuitupa usiku huo, asubuhi au mchana nenda kaitupe ile chumvi. Sasa wakati umeshaenda kuitupa ile chumvi sasa katika bahari, unarudi nyumbani kwako sasa. Kabla ya kufanya chochote utasoma dua hii hapa mara moja tu, dua hii utaisoma. Tuko pamoja? Yaani hiyo ukisharudi kutupa ile chumvi katika bahari, umerudi nyumbani kwako, utasoma dua hii mara moja tu. Dua inasema hivi: Allahumma ahliku fulani ibni fulani. Hapa unalitaja jina la yule adui yako ambaye unamjua. Tuko pamoja? Allahumma, ee Mola wangu, ahliki fulani, muangamize mtu fulani. Sawa? Kama ahlakat a'da'il anbiyai, kama ulivyoangamiza maadui ya anbiya wal mursalin, na maadui ya mitume al mursalin. Kwa utasoma Allahumma ahlik fulana ibni fulani kama ahlakta a'da'il anbiyai wal mursalin wa aqhar fulani ibni fulanati fi hadhihi saati Allahumma ya qahiru ya dhal batshi ashadidi ya fa'alun lima yuridi Allahumma ahlik aduwi fulani ibni fulanati bihaqqi suratu tabbat yada wa bikalimati tabbat yada Allahumma bisirri anbiyaika wa bisirri risalika wa bisirri habibika Muhammad alayhi afdalu salat wassalam wa sirri qahri jalalaka wa bisirri jayyidin asmaika innaka qulta wa qawlika alhaq id'uni astajib lakum innaka la tukhlifu almi'adi ya qadi alhajati ya mujibu ad-da'awati ya qadir ya qadiru ya qahiru anta ala kulli shay'in qadir. Dua hii utaisoma mara moja, ni dua refu, lakini inshallah hifadhi sawa, au hii video i-download baada ya kuitizama yote, kisha i-download, kisha ukaa nayo wewe unaipitia mara kwa mara. Dua nairudia tena, dua inasema hivi, narudia tena: Allahumma ahlik fulani ibni fulani kama ahlakta a'da'il anbiya'i wal mursalin wa aqhar fulana ibni fulanat fi hadhihi saati Allahumma ya qahiru ya dhal batshi shadid ya fa'alun lima yurid Allahumma ahlik aduwwin fulani ibni fulanati bihaqqi suratu tabbat yada wa bikalimati tabbat yada Allahumma bisirri nabi bisirri anbiyaika wa bisirri rusulika wa bisirri habibika Muhammad alayhi afdal salat wassalam wa sirri qahri jalalika wa bisirri jayyidin asmaika innaka qulta wa qawlika alhaq ud'uni astajib lakum innaka la tukhlifu almi'adi ya qadi alhajati ya mujibu ad-da'awati ya qadira ya qahira anta ala kulli shay'in qadir. Dua hii utaisoma mara moja tu baada ya kurudi nyumbani kwako. Ukifanya hivyo, wallahi maadui wako wote wataangamia. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa akikufanyia ubaya na unamjua na ukimfanyia hivi tu, basi kwa uwezo wa Allah yule mtu ataangamia, hataonekana kabisa, na Mwenyezi Mungu atamchukua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah hii dua ni ndefu, najua watu wengi watashindwa, ambao wale kidogo mtihani kwenye kusoma, lakini kuna watu na imani wataichukua hii dua. Lakini pia ukihitaji kufanyiwa haya mambo, sisi tunafanya.
Sawa, tutakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitafute tu kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitafute kwa namba za WhatsApp ili tuweze kufanyia hizi tiba na dua kama hizi kubwa, na Mwenyezi Mungu atawaangamiza maadui wako wote. Bora kama huwezi kufanya, bora ufanyiwe na mtu ambaye anajua kuliko ukafanya wewe ukaharibu. Tuko pamoja? Kwa sababu unaweza kufanya, shekhe, sijafanikiwa, kwa sababu umefanya wewe hujui. Ima inawezekana kwamba umekosea baadhi ya sehemu, lakini ukimtafuta mtu ambaye anajua akufanyie, basi nina imani utafanikiwa kwa 100% kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu akihitaji kufanyiwa, basi anitafute kwa namba zangu za WhatsApp hizo 0777 79 93 59, au ukihitaji hii dua nikutumie kwa WhatsApp, basi inshallah nitakupigia picha katika kitabu kisha nitakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kama huwezi kusoma mwenyewe kufanya hivi, sisi tutakufanyia na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.